Baada ya miaka 10 Tanzania inafanya zoezi la kuhesabu watu pamoja na makazi. Katikati ya hili anajitokeza msichana mdogo anayevaa uhusika wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Tarehe 23 Agosti mwezi wa 8 tutaanza kuhesabiwa. Niwaombe sana ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi kwenda kuhesabiwa.
Anahamasisha watu na kuwatoa imani potofu juu ya kuhesabiwa. Mimi ni Hadija Halifa. Je, wazo hili lilitoka wapi? Salia hapo.
Naendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Vizuri sana.
Asante.
Ndoto yangu ni kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba yangu akafikiria, akafikiria, akaona kwamba kuna jambo la sensa linakuja. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa kuhamasisha watu kuhesabiwa, kujiandaa pia. Kwa hiyo hapo ndipo wazo lilipoanzia.
Ulipoamua kufanya kitu hiki, ilichukua muda gani kukikamilisha?
Mimi kama Mheshimiwa Rais, ukiacha hayo maandalizi mengi, nilichukua wiki moja kuipata na kuielewa hiyo speech kichwani. Pia nilikuwa naisoma shuleni, nyumbani pia na sehemu zingine nikitokaga. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vimetokea ndani ya wiki moja. Hakukuwa na ugumu kwangu, isipokuwa kukaa kwenye magari muda mrefu na pia kulindwa. Sijazoea hivyo vitu sana sana. Yaani ndo ilikuwa siku yangu mara ya kwanza hii.
Ni mmoja aliyehudhuria hotuba ya Qayllah juu ya kuhesabiwa. Kwake yeye, anamtazamaje Qayllah?
Kwa jambo alilolifanya ni kubwa kuliko umri wake, lakini pia nimefurahishwa na alichokifanya kwa sababu ni mtoto mdogo, lakini ana confidence ya ajabu ambayo sijawahi kuiona. Namuona mbali kwa hichi anachokifanya.
Ni kweli jambo hili ni kubwa, lakini umri wangu ni mdogo. Na pia hili jambo lilifanyika katika kipindi shule zimefungwa. Kwa hiyo na imani nikirudi shule marafiki zangu watanipongeza sana.
Na je, wapo watoto ambao wanatamani kuwa kama wewe?
Nina imani kuna watoto wengi sana wanatamani kuwa kama Mheshimiwa Rais. Na nawashauri kwamba mtaweza kufanikiwa, lakini mkiwa mna focus na kuconcentrate vizuri sana.
Familia na watu wanaokuzunguka wanahakikisha vipi unalikamilisha hili?
Familia yangu wanahakikisha nipate ujasiri na kujua kwa nini nafanya hiki kitu na pia kuelewa hili jambo. Sana sana baba yangu, yeye ndio ana control kila kitu ninachokifanya mimi.
Niwakumbushe, niliyekuwa nikiongea naye si rais bado, ni msichana mdogo. Pembeni yangu ni baba yake. Mwanzo alipokuja na wazo anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe ukaamua kulichukua na kulifanyia kazi, uliona nini ndani yake?
Nilishtuka, lakini baadaye nikaja katika tafakuri zangu nikaona ni jambo la msingi sana. Nikasema sio kitu kidogo, kwa sababu pia kuwa president haimaanishi kwamba kila mtu anafaa kuwa president. Ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu anaitoa kwa mtu wake, kwa binadamu ambaye wanakuwaga ni wachache.
Natamani kuona watoto wanapewa haki zao za msingi kama elimu bora, uhuru wa kujieleza, kusikilizwa na pia kulindwa. Kwa sababu kulindwa itasaidia kuepusha ukatili wa watoto. Matarajio yangu ni kuja kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndo kioo ninayemtazama. Hadija, leo umechukua muda wangu mwingi sana na unajua na majukumu ya kinchi. Nataka tu kukutakia kila la heri na kazi njema.
Asante, nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie utekelezaji mwema majukumu yako.
Karibu sana.
Kubwa sana ni mimi nimepitia katika malezi yao ya kukatishwa tamaa nikiwa kama mtoto. Wazazi majumbani, Wazazi kwenye jamii yetu, katika nchi yetu, support kipawa cha mtoto wako, support obi ya mtoto wako, anachotaka kukifanya msapoti, kwa sababu ndio itamjengea ujasiri wa kukifanya kwa ukubwa zaidi.
Tazama, mzazi wa sasa alikatishwa ndoto zake na wazazi wa kale, lakini hataki hilo litokee. Anayachukua mawazo ya mtoto wake na kuyaboresha zaidi. Wazazi, ni jukumu lenu kuwasikiliza watoto. Mimi ni Hadija Khalifa, kwa heri.